Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Jeshi la Urusi limesema kwamba Ukraine kama vile wamekata tamaa na ni kutokana na kuanzisha majaribio ya makombora kurusha upande wa Urusi, lakini majaribio ambayo yamegonga mwamba. Lakini pia ni kile kinachodaiwa kwamba wameamua kufanya mashambulizi hata katika maeneo yao muhimu likiwemo lile bwawa ambalo wakati huu raia wanaanza kuhamishwa. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Jeshi la Urusi katika siku za hivi karibuni limefuta majaribio yote ya Ukraine ya kuanzisha mashambulizi yake ya muda mrefu. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema siku ya Jumanne kwa jinsi anavyoona, anasema Kiev kwa hali ya kukata tamaa imeamua kupeleka tena vikosi kutoka Kherson na kufanya shambulio la kigaidi dhidi ya bwawa la Kakhovka. Hata hivyo, katika mtazamo wa Shoigu kuhusu hali hiyo, mashambulio ya Kiukraine yamefeli kuanzia Juni 4. Vikosi viwili vya Kiukraine vilitumia mitambo, vilijaribu kusonga mbele kwa njia tano, lakini adui hakufanikiwa kwa yoyote kati yao na ilipata hasara kubwa. Inadaiwa wanaume zaidi ya 300 wamefariki dunia. Hawa ni wanajeshi waliokuwa wakiendelea na mapambano, lakini mizinga, magari pamoja na malori yote yameharibiwa, na ni kutokana na brigedi za kijeshi za Urusi ambazo zilitumia mbinu mbalimbali katika kuharibu mizinga hiyo na kuwaondosha ama kuwaua wanajeshi hao wa Ukraine. Hasara waliopata watu wa Ukraine ni kubwa mno, na wakati huu wameamua kuharibu eneo lao la bwawa. Hii inaonyesha wazi kwamba wamekata tamaa na hivyo wanaona hawana njia isipokuwa tu kuharibu mabwawa yao. Bwawa la Kharkova lilipasuka. Jukumu la kulipanua kwa Kharkova HPP liko kwa mamlaka ya Ukraine ambayo iliamua kupeleka tena viimarisho kutoka kwa Kherson baada ya kutofanikiwa katika vitendo vyake vya kukera. Ili kuimarisha uwezo wake, adui anakusudia kuhamisha vitengo na vifaa kutoka Kherson hadi eneo la vitengo vyake vya kukera na hivyo kudhoofisha nafasi zake katika Kherson. Vikosi vya Ukraine kwenye upande wa kulia wa mto Dnipro wamechukua nafasi za ulinzi. Hata hivyo, makombora dhidi ya bwawa la kiwanda cha kuzalisha umeme unakusudiwa kuzuia operesheni za kukera za jeshi la Urusi katika eneo hili. Shambulio la kigaidi la Kakhovka HPP litakuwa na matokeo ya muda mrefu ya mazingira. Maji zaidi na zaidi yanapotolewa kutoka kwa HPP ya Dnipropetrovsk, hii italeta mafuriko makubwa zaidi ya maeneo. Ukweli wa mwisho ni ushahidi wa kitendo kikubwa cha hujuma kilichopangwa mapema na utawala wa Kiev. Hata hivyo, wakati huu baada ya kutokea kwa mlipuko wa eneo hilo, sasa hivi kinachoendelea ni mamia ya raia wameanza kuhamishwa kutoka katika makazi yao kwenye eneo la kusini la mto Dnipro nchini Ukraine baada ya maji mengi kumwagika kutoka kwenye bwawa lililoripuliwa la Nova Kakhovka na kuzifunika barabara na maeneo ya maji na maeneo ya mji. Urusi wakati huu inadhibiti ukingo wa kushoto wa mto huo wa Dnipro na bwawa lenyewe, na Ukraine inaudhibiti ukingo wa kulia. Kila upande umelaumu mwenzake kwa kusababisha uharibifu huo ambao umezusha mzozo wa karibuni katika vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevilaumu vikosi vya Urusi kwa kufanya shambulizi hilo aliloliunganisha na matumizi ya silaha za maangamizi. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameituhumu Ukraine kwa kulipua bwawa hilo kama sehemu ya mpango wa kuvipeleka vikosi vya askari kutoka mkoa ulio karibu wa Kherson kwa ajili ya operesheni dhidi ya askari wa Urusi. Hata hivyo, wakati huu kila mmoja anaona mwenzake ndiye aliyehusika, lakini kimsingi upande wa Urusi wanaamini ni mipango ya Ukraine katika kuhakikisha kwamba wanajiokoa kutokana na ukweli kwamba katika eneo hilo kutokana na mapigano yaliyosababisha kuuawa kwa askari wake kwa wingi, walikuja na njia nyingine ya kuliharibu bwawa hilo ionekane kwamba Urusi ndio waliohusika. Hata hivyo, Urusi imedai kuzima mashambulizi mengine ya Ukraine, mashambulizi ambayo wakati huu yanafanyika baada ya kufurika kwa bwawa hilo. Wizara ya Ulinzi imesema kuwa imezima mashambulizi mengine makubwa ya vikosi vya Ukraine huko Donetsk na kusababisha hasara kubwa kwa majeshi ya Kiev na kuharibu vifaru vya kijeshi.
Wizara hiyo imesema mapema kuwa imezima mashambulizi mengine makubwa ya vikosi vya Ukraine katika eneo la Donetsk, na wakati huo pia inajiandaa kuhakikisha kwamba inaendelea na operesheni zake za kijeshi huko nchini Ukraine. Urusi imesema kuwa Ukraine imeanzisha mashambulizi makubwa katika mkoa wa Kusini, na maafisa wa Ukraine wamethibitisha kuanza mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo na kusema kuna mafanikio yanayodhihirika hasa eneo la Bakhmut. Lakini waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema Urusi imekuwa ikitoa taarifa hizo mara kwa mara ili kuficha ukweli kwamba wamekuwa wakishindwa mapambano huko Bakhmut. Urusi na Ukraine zimekuwa zikidai kusababisha hasara kubwa. Kwa upande mwingine, taarifa ambazo mara kadhaa zimekuwa vigumu kuthibitishwa. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Urusi imeeleza kwamba imewapeleka wanajeshi ambao wameenda kuchukua nafasi za kikosi cha Wagner chini ya Yevgeny Prigozhin. Aidha, kikosi cha Chechen ambacho kinaongozwa na kamanda Ramzan Kadyrov kimeanza mashambulizi huko Marinka wakati kikielekea katika kuchukua nafasi ya mashambulizi katika eneo la Bakhmut ambapo Wagner PMC, moja kati ya vikosi vya kujitegemea vya Urusi, vilikuwepo huko. Hata hivyo, kikosi hicho kilikamata wilaya tano huko Marinka na kuanza kuzingira jiji la Kupianski, na katika hatua nyingine jeshi la anga la Urusi likaendelea kuwinda na kuangamiza maghala ya silaha kutoka katika nchi za NATO na kuvunja mikusanyiko yoyote ya makuruta wa Ukraine katika mikoa mbalimbali ya Ukraine iliyokuwa ikijiandaa kwa mashambulizi. Hata hivyo, Ukraine iliendesha mashambulizi yake na Urusi ikaharibu mashambulizi yote ambayo yalilenga upande wao. Jeshi la anga la Urusi huko Slavianski kwenye kiwanda cha Khimprom ambapo vifaa vya makuruta na idadi kubwa ya risasi za kijeshi za Ukraine vilikuwa vimehifadhiwa. Shambulio hilo limeifanya Ukraine kuendelea kupata hasara kubwa sana ya wanajeshi wake na nyenzo, ambapo wanajeshi wengi waliuliwa na wengine kujeruhiwa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kubwa ni kile kilichoelezwa na waziri wa ulinzi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba wakati huu Ukraine imepata hasara, lakini sio hasara tu, lakini imeamua kujitoa mhanga ama kuharibu yenyewe bwawa lake na kutoa taarifa kwamba wahusika wa kuharibiwa kwa bwawa hilo ni Urusi, jambo ambalo Urusi yenyewe imekuwa ikikataa. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, na pia usisahau kufollow mitandao yetu ya kijamii katika upande wa Instagram The Hill TV Tanzania, lakini pia upande wa Twitter The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kupata mengi yanayojiri ulimwenguni.